Lisifiwe. Neno la Mungu linatuhakikishia ya kwamba Mungu ameapa, ameapa kwa jina lake mwenyewe kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi itasema kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kila goti litapigwa. Katika ulimwengu huu hatuuoni bado, bado kuna wengi hawapigi magoti kwake huyu Yesu Kristo, lakini wataipiga hayo magoti katika hukumu, kwa sababu Mungu amemchagua mwana wake na kumpa hukumu yote. Sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Na atakapokuja katika utukufu wake, atakapokuja na jeshi lote la mbinguni, huyu Bwana wa mabwana, huyu Bwana wa majeshi, huko amefuatwa na malaika wote. Hiyo siku hakutakuwa na kupiga, hakutakuwa na kubishana. Hiyo siku hakutakuwa na watu wanasema Yesu ni mtume. Hiyo siku atakayokuja katika utukufu wake, hakutakuwa na watu wanabishana na mimi, wanaanza kuniuliza, hebu nieleze Mungu alikuwa na mwana aje? Hiyo siku wote watapiga magoti na wasema mwana wa Mungu ni mwana wa Mungu na ni Bwana wa mabwana. Hiyo siku hakutakuwa na kubishana. Hiyo siku hakutakuwa na watu wa kunikujia, hey, nionyeshe kwa Biblia imesema wapi niabudu, imeonyeshwa wapi kwa Biblia, imesema wapi mimi ni Mungu niabudu. Hakutakuwa na watu. Hiyo siku itakuwa ni watu kupiga magoti na kusema Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, Yesu Kristo ni Mungu wa miungu, Yesu Kristo anafaa, Yesu Kristo anastahili kuabudiwa. Hiyo ndio pekee itakuwa hiyo wakati, hakutakuwa na kitu kingine. Kila goti litapigwa, kila ulimi itakiri, kila ulimi itakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, kwamba Yesu ni Kristo ni Mungu. Kila goti litapigwa, kila ulimi itakiri. Leo tubishane bishane kidogo, kwa sababu ninataka hiyo siku utakapokiri iwe si kukiri kwa hofu, lakini iwe ni kukiri kwa furaha, kwa sababu ni siku ambayo umekuwa ukiitarajia kwa muda mrefu, kwa sababu ni siku ambayo umekuwa ukiitazamia, ile siku ambayo Yesu Kristo atakuja, hiyo siku ambayo Yesu Kristo atajifunua, atajionyesha, atajidhihirisha katika utukufu wake. Wale wote wa kuongea upumbavu watanyamaza, wale wote wa kudanganya watanyamaza, wale wote wa kumdharau, kumwita mtume tu watanyamaza, wale wote wanaokataa kwamba yeye si Mungu watanyamaza. Na nitakusomea kidogo kutoka kitabu cha Ufunuo ambayo habari hii njema inapatikana wakati Yesu Kristo amefanya kazi yake katika historia, wakati Yesu Kristo amefanya kazi yake ya kumtupa shetani katika pale ziwa la moto la milele na kuhukumu wale wote ambao wamekuwa wakiishi katika kumfuata, wale wote ambao wamekuwa wakiongozwa na uongo wa yule mwovu. Akisha kufanya hayo yote, anasema hivi kulingana na kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 na mstari wa 5, anasema, naye yule aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya mambo yote kuwa mapya. Kisha akasema, andika haya, maana haya ni ya kuaminika tena ni kweli. Maneno haya yanasemwa katika mwisho wa nyakati, na yanasemwa na Yesu Kristo. Anahakikisha kwamba anafanya mambo yote mapya, na anasema haya mambo yaandikwe Ni mambo ya kweli, ni mambo ya kutangazwa, ni mambo ya kufunza, ni mambo ya kusemezana kwamba tumaini pekee la huu ulimwengu na kuhakikishia siku ya leo ni kufanywa upya. Tumaini pekee ya ulimwengu siku ya leo ni kufanywa upya. Wiki iliyopita Yesu Kristu tulimsikia akiongea hapa akisema yeyote ambaye anatambua kwamba kuna dhambi moyoni mwake ajikague moyoni mwake, agundue kwamba matunda yanayozaliwa yanaonyesha huo ni mti gani. Unapoenda kwa mti alafu uchume machungwa, nikuulize, huo mti ambao umechuma machungwa ni mti mgani? Alafu niambie huo ni mwembe, nitakwambia wewe akili umeuza. Hiyo ni common sense. Hiyo ni kitu mtoto mdogo anaweza jua. Kama mti unazaa miembe, maembe, hiyo ndio mwembe. Kama mti inazaa machungwa, hiyo ni nini? Ni mchungwa. Kwa hivyo kama unazaa uongo, ni kwa sababu shida ni mti. Mti ndio imeoza, ndio maana inazaa uongo, ndio maana inazaa ukatili. Kama ukatili ndio inatoka, kama ni matusi inatoka, ni kwa sababu mti uko hivyo. Mti wa matusi utazaaje wema? Mti wa ukatili utazaaje upendo? Ukatili wako unakudhihirishia wewe ni mti wa aina gani. Kama hii ndio matunda inayozaliwa, hiyo ni kwa sababu mti iko hivyo. Kama ni masengenyo yanatoka asubuhi hadi jioni, kupangia watu njama, kupanga venye watu watakosanisha kosanishana, ni kwa sababu mti uko hivyo. Ni mti ndio mwovu. Siwezi tarajia itoe kitu kingine. Biblia inatufunza tuko na asilia ya dhambi, tuko hivyo. Tulianguka katika Adamu. Adamu alipoanguka, tulianguka ndani yake. Ndio maana kifo kiliingia kwa wote. Ndio maana mtoto mdogo anazaliwa leo, hata mtoto mdogo yuafa, amerithi dhambi ya babake Adamu. Biblia inatuhakikishia asilia yetu ni asilia ya dhambi. Hatuwezi kufanya chochote, juhudi zetu haziwezi kutuokoa. Juhudi zetu hata zikae ni za kitakatifu aina gani, haziwezi kutuokoa, haziwezi kutupatanisha na Mungu. Kwa sababu gani? Mti umeoza, mti ndio umeoza. Kwa hivyo hata hizo juhudi ambazo zinatoka, hiyo kufunga yako ni dhambi, kwa sababu mti umeoza. Hiyo safari yako kwenda Maka ni dhambi, kwa sababu mti umeoza. Hizo sadaka na zaka unazotoa ukifikiri hizo ndio zitakuwa njia ya kukupatanisha wewe na Mungu ni dhambi, kwa sababu mti umeoza. Mti lazima ufanywe uwe mpya. Mti lazima ufanywe uwe mpya. Hakuna tumaini kwa binadamu yeyote ila azaliwe upya, ila apate asilia mpya. He must be born again. You must be born again. Lazima uzaliwe mara ya pili. Yesu Kristo anafunza lazima uzaliwe mara ya pili. Na wengine anasema, kwani nitarudi kwa tumbo ya mamangu? Anamuuliza, niaje hujui hii maneno? Na wewe ni mwalimu wa Israeli. Lazima upate asilia mpya. Hiyo asilia ambayo wako nayo, unashangaa kwa nini kila siku unasema ni uongo, leo ndio mara ya mwisho, hii uasherati leo ndio mara ya mwisho, hii ulevi leo ndio mara ya mwisho. Nimesoma mamistari, nimezishika, lakini baada ya wiki 3 umerudi pale pale. Lakini baada hata ya siku moja, tamaa ya kurudi pale ndio hiyo. Kwa nini? Mti uko hivyo, ni mti ndio shida. Ni mti lazima ufanywe mpya. Utajipiga mgongo, utafunga mwaka mzima, lakini mti haiwezi zaliwa upya kwa kufunga.
Mti hauwezi kufanya uwe mpya kwa kufunga. Wacha nikwambie, mtu utafanywa mpya aje? Kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo peke yake. Unapomwamini Yesu Kristo unaunganishwa na kufa kwake kwa imani, na kama umeunganishwa na yeye katika kufa kwake, na kuhakikishia umeamka na yeye katika kufufuka kwake. Na Yesu Kristo hakuwa na dhambi. Kitu ambacho kilimfanya kufa ni dhambi ya wale wote wa ulimwengu ambao wameenda kumwamini. Anakuita wewe siku ya leo, anakuambia nilikufa kwa ajili yako. Je, unaamini? Je, unapokea? Je, huoni kwamba unahitaji mimi kufa kwa ajili yako? Ndio maana aliingia kaburini, ndio maana alizikwa. Kwa hivyo yeyote ambaye anamwamini Yesu amekufa na yeye, amezikwa na yeye, laana zake zote zimebebwa pale msalabani. Ameamka kiumbe kipya na Yesu Kristo, sababu Yesu Kristo alifufuka siku ya tatu. Hiyo na hiyo pekee ndio tumaini ya binadamu hapa siku ya leo. Hakuna tumaini nyingine. Lazima uzaliwe upya, lazima tupate asilia mpya, lazima tufanywe kuwa watu wapya kupitia Yesu Kristo. Wacha hii injili inavyozidi, wacha injili inavyozidi ionyeshe ushuhuda, ionyeshe ushuhuda kwa watu kwamba kuzaliwa upya ni jambo la kweli, kuzaliwa upya ni jambo la kweli. Na lengo letu, matamanio letu, ombi letu, sala yetu ni kwamba katika kuitangaza hapa Majengo, Mungu ataichukua na atazalisha wengi wapya na astajabishe mtaa huu wote, waseme huyo Ahmad sio yule mlevi tunajuanga, huyo Suheili sio yule ambaye ni kiruka njia, huyo Ismaili sio yule mwenye matusi na mwizi na uongo, anaamka asubuhi kazi yake madawa ya kulevya na kukimbilia mabibi za wenyewe. Nini ilimfanyikia Ismaili? Nini ilimfanyikia Suheili? Sielewi alifanya nini. Suheili aende pale aseme, nilizaliwa upya, nilipata asilia mpya katika Yesu Kristu, nilioshwa katika Yesu Kristu, nilisafishika katika Yesu Kristu, nilitakasika katika Yesu Kristu, nilikufa katika Yesu Kristu, nilifufuka ndani ya Yesu Kristu, nimekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristu. Na wewe pia unaweza kuwa kiumbe kipya. Suheili atakwambia. Ugundue kwamba wewe ni dhaifu, ugundue kwamba juhudi zako hazitakuokoa, ugundue kwamba matendo yako mema ambayo hata si matendo mema mbele ya macho ya Mungu, ni matendo mema mbele ya macho ya mwanadamu mwovu mwenzako. Mwanadamu mwovu mwenzako ndio atakuhukumu kaka. Mwanadamu mwovu mwenzako ndio unapima na standard zake. La hasha, ndugu yangu, tunasimama na standard za yule aliye mbinguni, na anasema lazima uzaliwe upya. Wacha injili itakavyosonga katika mtaa huu na katika mji huu, ionyeshe kwamba Mungu yofanya kazi, ionyeshe kwamba Mungu anakusanya watu wake wanaomuasi, waliokuwa wamemuasi, waliokuwa wanamdharau, waliokuwa wanadharau sheria yake, waliokuwa wanadharau njia zake, waliokuwa wanadharau mwana wake. Ionyeshe. Hiyo ndio ombi letu, hiyo ndio matamanio yetu, kwamba Yesu Kristo atafanya hiyo kazi hapa. Wengi wazaliwe upya, wengi wazaliwe upya, washangaze mandugu zao, washangaze familia zao, washangaze wafanyikazi wenzao, na jina la Yesu Kristo litukuzwe.
Na hiyo ikuhakikishie kwamba ulimwengu huu hautapona kwa njia yoyote ingine ile. Ulimwengu huu hautapona kupitia mwanasiasa kuingia kwenye mamlaka. Mwanasiasa hawezi kukuokoa. Mwanasiasa hawezi okoa hii taifa. Hakuna yeyote ambaye ataweza kuingia pale afanye hapa ikuwe ni mbinguni, ati ikuwe ni Canaan. Hakuna. Yule ambaye alikuwa anatuahidi atafanya Kenya ikuwe Canaan yuko kaburini. Mwanasiasa yuko kaburini leo. Wanasiasa wanakufa. Wanasiasa hawana nguvu ya kuokoa. Pesa haina nguvu ya kuokoa. Familia yako haina nguvu ya kukuokoa. Biashara yako haina nguvu ya kukuokoa. Hakuna chochote kitachoweza kuokoa mji huu. Mji huu, soma habari yake uone jinsi ambavyo umeoza. Soma habari yake uone jinsi umeoza. Nikuulize, utapona aje? Uanze kuniambia utapona, watu wakianza kupiga safari kwenda Maka. Safari kwenda Maka hazitaponya mji huu. Kufunga haitaponya mji huu. Kusali mara 5 kwa siku haitaponya mji huu. Zaka hazitaponya mji huu. Watu watafanya zaka na watatoka nje apige mke wake, ataenda asali, atoke nje atusi customer. Lazima apate asilia mpya, lazima azaliwe upya, na kuzaliwa upya ni kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Tumaini ya ulimwengu ni kifo na kufufuka kwa Yesu Kristu, na kifo na kufufuka kwa Yesu Kristu peke yake. Ulimwengu utaokolewa. Ulimwengu huu jinsi ulivyo, Injili inakuhakikishia, tazama, inakufa, inaangamia, inaelekea kuzimu. Lazima nikufunze hiyo. Lazima nikufunze, nikueleze, kukuonyesha kwamba ulimwengu huu unapotea. Watu wanauana pale Kibarani, watu wanauana pale Bamburi, watu wanamalizana, watu wanabaka watoto wadogo. Anatoka kusali, anakuja anambaka mwenzake. Yeye ni hanifu, yeye anaficha mambo haya mbele ya watu, wanamsifu, wanamsifu, wanampigia makofi, wanamwambia oh, huyo ni shehe, huyo ni father, huyo ni nini. Huko nyuma analala na mabibi za wengine. Sala zimemsaidia, safari zake zimemsaidia, zaka zake zimemsaidia. Lazima azaliwe upya, lazima aunganishwe na Yesu, lazima apate asilia mpya, lazima afe pamoja na Yesu Kristo, lazima mwili wake wa dhambi utundikwe pale msalabani pamoja na Mwokozi. Lazima afe, lazima afufuke tena. Hiyo na hiyo pekee ndio tumaini yake. Na ulimwengu huu, hiyo na hiyo pekee ndio tumaini yake. Na Yesu Kristo anatuhakikishia jinsi ambavyo unaona wengi wakizaliwa upya, jinsi ambavyo unaona wengi wakifanywa upya, mwisho wao ni kwamba ulimwengu huu unaoangamia, ulimwengu huu unaopotea, ulimwengu huu uliojaa ufisadi, uuaji, uongo, hata huu ulimwengu utafanywa upya. Hata ulimwengu huu utafanywa upya. Na anasema maneno haya ni ya kweli, na maneno haya ni ya kweli na ni ya kweli na ya kutangazwa na ya kusemwa. Na wale ambao nimewafanya upya, tutatawala pamoja katika huo ulimwengu mpya. Je, unataka kutawala na Yesu katika huo ulimwengu mpya? Je, unataka kutawala naye ama utapotea katika uongo wako, ama utapotea katika dhambi yako, ama utapotea katika njia zako? Ombi langu ni kwamba Mungu atakufunua macho, Mungu kakaangu, upate kuona kwamba kufungiwa nje ya taifa hili haitakuwa jambo la kufurahisha. Hakuna yeyote ambaye atatamani kufungiwa nje. Hakuna yeyote ambaye atatamani kubaki nje katika ulimwengu huu mpya.
Mwamini Yesu leo. Tazama uone kwamba unamuhitaji. Jiangalia uone kwamba unahitaji kuoshwa. Jiangalia uone kwamba unahitaji kusafishwa na kutakaswa, ndugu yangu. Jikague uone kwamba unahitaji wokovu ambao umetimizwa na Mungu katika Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu na abariki kutangazwa kwa neno lake.
Hiyo umemaliza sasa.
Mungu Mwenyezi wa milele, asante sana kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa neno lako takatifu. Asante sana kwa mafunzo yako. Asante sana kwa kutuhakikishia ukweli wa maneno yako. Asante sana kwa kututuma kufanya kazi yako, Mungu wangu, miongoni mwa wengi ambao hawajawahi pata kusikia injili yako, miongoni mwa wengi ambao hawajapata kusikia injili ya utukufu wako Mungu wangu, wengi ambao hawajapata kusikia injili ya utukufu wa mwana wako Mungu wangu. Asante sana Mungu Baba kutuchagua kwa kazi kama hii, na nakushukuru na nakutukuza Mungu wangu. It is a big privilege, my God and my King. It is a wonderful privilege, my God and my King. Na naomba Mungu wangu kwamba haujatutuma hapa bure Mungu wangu. Nina uhakika Mungu Baba, kwa sababu wewe unatujalia kupitia Roho wako Mungu Baba uwezo, ujasiri, ili tuweze Mungu Baba kusimama thabiti na kuzungumza maneno haya kwa njia ambayo inaeleweka na kwa njia ambayo Mungu Baba inaonekana waziwazi Mungu Baba kwamba yale mambo tunayosema ni maneno ya kweli, ni maneno ambayo yana mzizi thabiti ndani yako Mungu wangu. Asante Mungu Baba kwa kutujalia Roho wako, kwa sababu tukijitazama sisi wenyewe Mungu wangu tunatambua udhaifu wetu Mungu Baba, na tukitazama kazi inayohitaji kufanyika hapa Mungu wangu tunatambua kwamba ni kazi ambayo haiwezi kufanyika kwa mkono wa mwanadamu Mungu wangu. Mungu wangu, tunatambua hiyo ukweli, lakini tunakushukuru kwa sababu umetuambia wewe na wewe peke yake ndiye ambaye unatusaidia. Wewe na wewe peke yake ndiye nguvu yetu. Wewe na wewe peke yake Mungu Baba ndiyo ngao yetu. Wewe na wewe peke yake ndiyo tumaini letu Mungu wangu, na kwamba Mungu Baba hautatufeli, hautaacha tuaibike Mungu Baba kama watumishi wako ambao umewatuma Mungu Baba kwa kusudi lako na kwa neema yako Mungu wangu. Utatukuza jina lako na utatukuza neema ambayo umetujalia katika mwana wako Yesu Kristo Mungu Baba, kwa kujalia Mungu Baba kazi hii kuzaa matunda kwa utukufu wa jina lako. Wacha izae matunda Mungu Baba kwa utukufu wa jina lako. Wacha wengi wafunuliwe macho wapate kuona thawabu kubwa Mungu Baba, wapate kuona ule utamu wa kweli, utamu unaodumu Mungu Baba, utamu Mungu Baba ambao ni wa utukufu Mungu Baba, ambao hata tukiangalia sisi wenyewe Mungu Baba ni kama inaweza kutufanya tuwe vipofu Mungu Baba, kwamba wengi watafunuliwa Mungu wangu na wapate kuliona Mungu wangu na wapate kumwamini mwana wako Mungu Baba ambaye ndiye Bwana wa mabwana, ambaye ni Mungu wa milele, jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, na ni kwa jina lake tukufu naomba nikiamini.
Amen.
Amen.